Mtazamaji wa TBC, karibu kwenye kipindi hiki cha Mulika Fursa, kipindi ambacho kinaangazia na kumulika fursa mbalimbali kwenye maeneo tofauti kama vile taasisi za serikali, halmashauri, makampuni binafsi na taasisi za elimu. Katika kipindi kilichopita, Mulika Fursa ilimulika kazi na huduma mbalimbali za wakala wa ufundi na umeme TEMESA katika mkoa wa Simiyu, Singida na halmashauri ya manispaa ya Kahama iliyopo mkoa wa Shinyanga. Mtazamaji, embo ni kukumbushe tena kidogo kazi za wakala wa umeme na ufundi Tanzania, yani TEMESA, ambazo ni kufanya matengenezo ya magari, pikipiki na mitambo ya serikali katika karakana ambazo zipo kila mkoa, kufanya matengenezo na usimikaji wa mitambo ya umeme, mabarafu na viyoyozi, kufanya matengenezo ya taa za kuongoza magari na taa za barabarani, kukodisha magari kwa ajili ya usafiri wa viongozi yaliyopo katika kitengo cha GTA, uendeshaji wa vivuko vya serikali pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa serikali na umma kwa ujumla katika nyanja za uhandisi wa ufundi wa umeme. Mtazamaji wa Mulika Fursa, kipindi cha leo tutamulika fursa za wakala wa ufundi na umeme yani TEMESA katika jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza limebarikiwa kwa shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za kiuchumi, usafirishaji ardhini na majini na utalii pia. TEMESA Mwanza ina historia kubwa na ukongwe wa TEMESA katika jiji la Mwanza unajidhihirisha katika majukumu yake makubwa ambayo inayofanya kuwa taasisi ya serikali inayotegemewa. Mhandisi Alfred Dhawi, yeye ni kaimu meneja TEMESA katika mkoa wa Mwanza, anatupitisha katika historia, majukumu na fursa za TEMESA katika mkoa wa Mwanza.
Karakana hii mahala ambapo tupo ni karakana ya miaka mingi. Ni karakana iliyojengwa tangu kipindi cha wakoloni. Na kwa hiyo na hapa tulipo kwa lengo kubwa kabisa la kuhakikisha kwamba karakana za serikali au za umma nchini zinafanyiwa ukarabati. Karakana hii pia ni mojawapo ya karakana zilizofanyiwa ukarabati mkubwa. Karakana hii inafanya kazi nyingi, inafanya kazi za kiufundi za kutengeneza magari, lakini pia inafanya kazi za kutengeneza mifumo ya umeme pamoja na usimikaji upya. Kazi za usimikaji ni pamoja na mifumo ya upozaji na viyoyozi, ni pamoja na kazi za ICT. Nafarijika kusema kuwa kazi hizi za usimikaji mifumo ya umeme upya pamoja na matengenezo na ICT, kwa bahati njema kabisa tuna wahandisi wazoefu wa kike, wote ni wahandisi kwa shule, kwa kusoma. Kwa maana hiyo sasa kazi hizi tuna uhakika kuwa zina uwezo wa kufanywa vizuri kwa ubora kabisa, kwa sababu zinafanywa na professionals. Karakana hii pia inasimamia uendeshaji wa vivuko nchini. Ni kama jukumu kabisa kubwa ambalo ninaamini linaongeza na kukuza uchumi kwa kiwango kikubwa kwa kupitia huu mkoa wa Mwanza, kwa sababu una vivuko vinavyozidi 10. Karakana hii kwa ukarabati uliofanywa, mzungumzaji yupo atakuja kusema kama unavyoona kule ukarabati umefanywa. Ukarabati ule umefanywa na serikali kwa gharama au kwa thamani ya milioni zaidi ya 500. Ukarabati unaendelea vizuri, na atakapokuja kusema ataeleza hatua ambazo mpaka sasa hivi tulipofikia zitakuwa zimefikiwa. Lakini pia ndugu mtangazaji, katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba imeboresha huduma za karakana za serikali nchini, ilifanya jitihada ikanunua vitendea kazi vingi na muhimu na vya kisasa tunavyo, ambavyo vina uwezo wa kufanya kazi kisasa kabisa tofauti na zamani, kwa sababu sasa hivi ni dunia ya kidijitali. Wapo wazungumzaji watakuja kuvisema, mimi nasema tu kwa ujumla ujumla. Kwa mfano, kuna mashine inaitwa engine analyzer digital. Mashine hii ina uwezo wa kulifanyia gari ukaguzi mifumo yake yote pamoja na injini, ili kubainisha na kutambua tatizo mapema zaidi, ili huduma kwa mteja iweze kufanyika mapema na kwa haraka. Lakini pia tuna mashine ya digital wheel balance mashine iko pale, na mashine ile ni ya gharama kabisa.
Serikali kwa kuamini kwamba chombo hiki ni cha kwake, imeamua kuhakikisha kwamba imeiwekezea karakana hii vifaa hivyo. Vile vile karakana hii katika kuondokana na soko la vitu dhaifu au kama dampo la vifaa vinavyotoka viwandani, tuna mbinu ya kuhakikisha kwamba kipuri kinachoagizwa tulichokipokea kabla ya kukifunga tunakikagua kwa vifaa maalum vinavyotumia barcode ili kujua kwamba kweli hiki kifaa tulichokipokea na kwa lengo la kufunga kwenye gari kweli tutapata matokeo yanayotakiwa. Serikali tena kwa jitihada maalum kabisa za makusudi imehakikisha kwamba imenunua gari linalotembea. Hiyo inaitwa mobile workshop, ni karakana inayotembea, karakana inayohamishika, ni karakana ambayo ina kila kitu ndani kama karakana tuliyo nayo hapa kwa nje, vifaa ilivyo navyo hii karakana ambayo ni ya uhalisia, vipo kule vifaa ndani kama ambavyo unaweza ukashuhudia kwa hii ndani ya karakana vinavyotumika. Karakana hii ina uwezo wa kufanya kazi mahala popote, ina uwezo wa kufanya mahala popote, kwa maana ya kwenda hata wilayani, hata eneo la porini, ikatoa huduma kwa ajili ya kumuondolea mwananchi kero, badala ya kulazimika kusafiri mpaka gari haifikishe hapa na pengine haiwezi kusafiri. Karakana ile ndio kazi yake. Lakini ili karakana hii iweze kufanya kazi vizuri, na kwa kuwa ni karakana ambayo itatakiwa kusafiri kwa mazingira ya kufanyiwa maandalizi, mpango tulionao ni kuhakikisha kuwa tunazungumza na wadau, tunawaandaa, kuwaelimisha na kuwathibitishia kuwa karakana tunayo popote tunaweza kuwahudumia. Tunawaandaa ili watengeneze orodha ya vifaa, magari, mitambo kadhaa, ili gharama zile zitakazokwenda kufanyia kazi mahali pale ziweze kujibeba. Kwa hiyo karakana hii ipo kwa ajili ya kuhudumia hasa halmashauri za wilaya ambazo ziko mbali na eneo la mkoa wa Mwanza hapa katika jiji. Karakana yetu kama karakana ya mkoa mzima huu, karakana hii ndio karakana ya serikali mkoa mzima. Ina huduma pamoja na nilizozitaja, ni pamoja na kuhakikisha kuwa mitambo yote inayotumika katika kuzalisha umeme katika ofisi, idara za serikali na za umma, kwa pamoja jenereta hizi tunahakikisha kwamba zimehudumiwa kwa wakati na kwa mazingira yanayostahili, ili wakati wote ofisi ziwe na uhakika kuwa zitakuwa na umeme. Lakini pia vile vile karakana hii ina kitengo cha ukodishaji wa mitambo na magari. Kwa sasa tuna mtambo ambao ni mobile crane ya kubeba tani zisizozidi 28. Kwa unaweza ukawa kama una mashine lako la aina yoyote linalohitaji kubebwa, kupakiliwa kwenye gari, mashine ile ipo mahali popote na ina uwezo wa kubeba mzigo usiopungua tani 25 mpaka 28. Kwa hiyo hizo ndizo huduma tunazozifanya katika karakana hii kwa niaba ya mkoa wa Mwanza na kwa niaba ya wakala na serikali kwa ujumla. Karakana hii kama nilivyotangulia kusema, kweli ukiangalia kwa undani sana, dunia inaenda mbali, na nadhani watu walio wengi wanaenda kwa kutembea, lakini kwa kipindi hiki serikali kupitia wakala wa ufundi na umeme imeamua na imedhamiria kwa kuboresha huduma zake za karakana, huduma za kiufundi kwa mkoa wa Mwanza. Nitumie nafasi hii sasa kuwatoa hofu na wasiwasi wadau na wateja wetu wakuu mbalimbali katika mkoa huu wa Mwanza. Wawe tayari kutuletea huduma bila mashaka, na kwa kutumia watendaji tulionao, mafundi mahiri wazoefu na kuzoefu kwa magari ya kisasa ambayo kweli yaliyo mengi yanatengenezwa kwa mifumo ya kidijitali, walete kazi zao, kazi za kutengeneza magari na mitambo, kazi za kutengeneza mifumo ya umeme katika majengo ya umma na serikali, kazi za kutengeneza mifumo ya viyoyozi na upozaji na ICT, lakini pamoja na ukodishaji wa mtambo kama huo niliotoa taja hapo mwanzo. Nadhani ni muda muafaka sasa wa kutumia chombo chao. Serikali imewekeza gharama nyingi, na kama hatutawahudumia au kuwafikia wadau walio wengi itakuwa ni hasara, serikali itakuwa imefanya kazi bure. Karakana ipo eneo la Igogo, unapita eneo la Pepsi, ukishuka Ukienda mbele kidogo utafikia karakana inaitwa ya Toyota. Kwa hiyo ukikata kulia kuelekea kusini kuna kibao cha TEMESA kiko pale, na ukikifikia kile kibao unakata kulia, ukija moja kwa moja unakuja kukata tena kulia, ndio unaingia ndani ya eneo la karakana. Wameaminisha jamii kwamba karakana hizi za serikali ni maeneo ya maficho ya watu wahalifu na udokozi na wizi, kwa ajili ya kumthibitishia mteja kwamba mali yake inapokuwa eneo la karakana iko katika mazingira salama. Serikali imeamua kuweka mifumo ya usalama, mifumo ya CCTV ili kuweza kurekodi chochote kinachofanyika eneo la karakana wakati wowote, iwe mchana iwe usiku. Kwa hiyo ninawatoa mashaka na wasiwasi wateja wetu popote walipo, walete kazi zao katika eneo hili na karakana hii ya kwao ya wakala wa ufundi na umeme TEMESA mkoa wa Mwanza.
TEMESA Mwanza inajivunia nini cha pekee katika kutoa huduma zake katika mkoa wa Mwanza na maeneo ya pembezoni?
Gari iliyoko mbele yetu hapa ni karakana, ni mobile workshop, ni karakana inayotembea ambayo ina kila kitu. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote humo ndani, kuna generator, kuna welding machine, kuna grinder, kuna drill machine, kuna jeki, kuna pressing machine, pia kuna diagnosis machine ya kisasa kabisa ambayo ndo latest, ambayo kila gari itapima, gari yoyote ya kisasa itapima. Kwa hiyo kila kitu kipo humo ndani. Ni gari ambayo inatembea, inaweza kufika sehemu yoyote ile. Ni TEMESA wametuletea hii, ina maana inatoa huduma kwenye wilaya zote, kwa mfano Kwimba, Magu, Sengerema, Buchosa, Ukerewe. Pia kama kuna changamoto tunakuja tunatoa huduma, tunaweza tukarudi na mambo yakaendelea. Lakini pia kuna kwa mfano kama zahanati ambazo zinakuwa ziko mbali sana kwa ajili ya huduma, unakuta ambulance inatoka karibia kilomita 100 na inaacha huduma kwa ajili ya kuhudumia angalau pale iweze kutoa huduma. Kwa hiyo sisi wanaweza wakatupigia simu hapa, wakaja, sisi tukaenda tukawapa huduma. Kama kuna changamoto yoyote tunawasaidia pale, kwa sababu gari haiwezi kuja kama imeweza kutembea kilomita 100 na kuja mpaka huku kwa ajili ya kupata huduma, inakuwa haileti picha nzuri, na kati sisi tunaweza tukawafuata kule na huduma ikaendelea. Karakana inayotembea ni karakana ambayo ni nzuri, haina tofauti yoyote ile na karakana ambayo inapatikana kwenye majengo ambayo mtu anaweza akaenda akafanya huduma yake. Hii inakuwa ni portable, ni nzuri sana kwa sababu inafanya kila kitu pale pale huku wewe mwenyewe unaona. Kwa mfano labda kuna changamoto ya kuchoma, inaweza ikafanya pale pale tukachoma. Kuna changamoto hapa pengine kuna kitu fulani kinatakiwa kiende mjini kwa ajili ya kupress, tunafanya hapa hapa, tuna press, tunaweka. Yani mteja unaona kitu chako kinafanyika pale na wewe ukiwa hapo hapo. Ina maana ni 100% kwamba hii ni nzuri kuliko hata ile ambayo inapatikana unapoenda kwenye gereji ya kawaida. Karakana yetu hii ni karakana inayotembea, pia ina usalama. Kwa mfano unaweza tukaenda sehemu tukakufanyia kazi, lakini kwa kuna changamoto pakatokea emergency, labda moto, labda mtu akapata shida pale pale kwenye ile eneo. Kwa hiyo ina maana kuna fire extinguisher hapo, kifaa cha kuzimia moto. Ina maana mtu panapotokea shida yote, ina maana tunakuwa tuko kamili, hakuna changamoto yoyote. Ama kama kuna usalama, ina maana usalama upo, fire extinguisher zipo. Pia kama kuna gari labda upepo hamna, nani compressor ipo, itafanya hiyo kazi. Yani kila kitu kipo hapo, ina maana tumejihakikishia kwamba tuko salama kabisa. Ndio maana tumetoa mashine ambayo iko vizuri. Kwa huduma sasa, kwa ajili ya kutupata sisi TEMESA Mwanza kiurahisi zaidi, kuna namba zetu hapo ambapo ni 07 0282 50 20 02. Hiyo utaipata kwa huduma ya Mwanza. Ukipiga moja kwa moja Mwanza utatupata, tutakufikia kwa huduma. Pia kama kuna namba nyingine ambayo iko juu ambayo ni ya headquarter, pia ukiwasiliana na hiyo nayo unaweza ukatupata, kwa sababu ukiwapigia kule headquarter, headquarter watatupigia sisi, tutajua kwamba kuna mteja fanya na shida ya kutupata sisi, ambayo ni hiyo 0737 96 24 96. Pia unaweza mkatupata. Karibuni TEMESA, karibuni katika huduma ya karakana inayotembea. Karibuni sana. Karibu tena kwenye shughuli yetu tena nyingine hapa. Hii ni Computerized Wheel Alignment 3D. Ni mashine ya kisasa kabisa ambayo huwezi kuhangaika tena mambo sio ya ile chungulia kwenye kakioo. Hii unapima na kuonesha tairi iko wapi, inatakiwa ikae wapi, inakuonyesha yenyewe. Ndio maana hapo unavyoona kuna kamera ile pale.
Hiyo kamera inaonyesha kwamba kule kuna kioo ambacho tumefunga kwenye limu zote nne. Ina maana itakapohama kidogo itaonyesha kwamba hii tairi iko huku imezidi au iko huku iko sawa, inatakiwa iende wapi. Ndio maana inaonyesha hapa kwamba tumeshawasha na mashine iko hapo, gari iko hapo, imeonyesha hapa kwamba iko sawa. Ikionyesha kijani ina maana iko sawa, ikionyesha nyekundu ina maana kuna changamoto, inatakiwa ikae sawa, irudi kwenye kijani, na maana kijani ndio senta yake. Kwa hiyo ni mashine ya kisasa kabisa, inarahisisha huduma kwa haraka mno. Na maana ukija ni rahisi sana, huwezi kukaa masaa mawili si masaa matatu, ni ndani ya dakika 10, 15, 20 mtu unakuwa umemaliza unaondoka. Hii ni mashine inayotumika kupima uwiano wa matairi ya magari, na maana yazunguke yote kwa usawa, moja lisiende upande mwingine wala lingine, kwa sababu ikienda vibaya na maana dereva atapata shida sana kwenye kuendesha.
TEMESA Mwanza inajikita kwenye maboresho ya majengo ya ofisi na karakana ili kuongeza ufanisi na uchapakazi kwa wafanyakazi. Meneja wa kikosi cha ujenzi TEMESA mkoa wa Mwanza, Mhandisi Suma Atupele, anaelezea maboresho hayo.
Kwanza kabisa, kwa niaba ya ofisi ya vikosi vya ujenzi Mwanza, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa ofisi ya TEMESA kwa kutuamini na kutukabidhi kazi ya ukarabati wa karakana ya TEMESA Mwanza. Tumeanza ukarabati wa karakana ya TEMESA Mwanza tarehe 18 mwezi wa 6 2020, tukitegemea kuikamilisha tarehe 20 mwezi wa 12 2020. Kutokana na mabadiliko yaliyopo katika ukarabati huu, imetupelekea sasa kuwa na mabadiliko ya tarehe ya ukamilishwaji wa huu mradi, ambapo tunategemea kuukamilisha tarehe 30 mwezi wa 11 2021. Gharama ya huu mradi ni shilingi za Kitanzania milioni 550,756,150. Kazi zilizokuwa zinatakiwa kufanyika kwa ujumla, kwanza ni ubomoaji, kwa sababu ni ukarabati, kuna maeneo yalikuwa yanatakiwa kubomolewa na kuboreshwa, ikiwa ni pamoja na paa. Paa lote la karakana lilibomolewa na kuwekwa paa jipya. Sasa ni pamoja na shughuli zote za uwezekaji, ikiwa pamoja na majengo ya ofisi, pamoja na matengenezo ya magari, store za vifaa vya karakana, vyote vimekarabatiwa. Kwa sasa hivi hatua iliyopo ni kazi za ukamilishaji, mfano kama kazi za rangi, milango na kazi za floor. Kwa maana kuna vyumba vinatakiwa kuwekwa tiles upande wa kantini, na upande wa store ya vifaa vya karakana tunaweka telazo. Hizo ndio shughuli ambazo zinaendelea kwa sasa. Kwa mara nyingine tena nitoe shukrani kwa ofisi ya TEMESA kuendelea kutuamini, na tutaendelea kutoa huduma zetu za ukarabati na ujenzi mpya kwa ubora na gharama nafuu. Pia natoa wito kwa taasisi zingine, kama watakuwa na kazi zozote za ukarabati, za ujenzi wa majengo mapya, tunatoa huduma hiyo ya ujenzi mpya wa barabara, wa madaraja, landing ramps, pamoja na karakana kama hizi na majengo mengine ya ofisi. Tunatoa huduma hizo za ujenzi kwa gharama nafuu, kwa ufanisi na ubora ambao unakuwa umeainishwa kwenye mikataba.
Haijawahi kufanyiwa ukarabati mkubwa wowote hadi serikali iliyopo ilipoamua kuifanyia ukarabati mkubwa kupitia bajeti yake ya fedha ya mwaka 2019 na 2020. Ni kama ukarabati huu mnaouona, hii mobile workshop na vifaa nilivyovitaja, na vingine ni vingi tunavyo, lakini si rahisi kuviona, wadau waje tu wavishuhudie. Hivyo basi nitumie nafasi hii kwa niaba ya wakala wa ufundi na umeme na kwa niaba ya mtendaji wetu mkuu kuishukuru kwa dhati kwa kipekee serikali ya mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuifanyia ukarabati mkubwa karakana hii ya mkoa. Ukarabati uliofanyika lengo lake kubwa ilikuwa ni kuboresha miundombinu, kuboresha vitendea kazi Na hatimaye huduma zote kwa ujumla za kiufundi zinazotolewa katika karakana zote nchini, karakana za serikali. Kwa hiyo nitumie tena fursa hii pamoja na shukurani hizo, tunamuomba tena mama yetu mpendwa azidi kuangalia uwezekano wa kuzidi kuongeza bajeti zaidi katika kufanya ukarabati na uwezeshaji wa maeneo mengine yoyote ambayo tutakuwa tunayaibua, kwa kuwa hiki ni chombo chenye kuweza kutafsiri teknolojia sahihi inayobadilika kila wakati kwa niaba ya serikali. Hii ni pamoja na ununuaji wa vyombo vya usafiri, vyombo vya moto.
Mtazamaji wa Mulika Fursa, hiyo ndio TEMESA mkoa wa Mwanza. Maboresho, ufanisi na vifaa bora unashuhudiwa na dereva Ramadhani Awazi.
Nafurahia huduma za TEMESA, maboresho yaliyofanyika TEMESA ya zamani na TEMESA ya sasa hivi kuna utofauti. Sasa hivi naona kuna vifaa vipya vimekuja kama hivi vya kupimia wheel alignment, wheel balance, lakini pia na huduma nyingine za matengenezo mengine pia naona zimeboreshwa. Kama mlivyoona kuna gari la mobile service, ina maana kama unapata tatizo nje ya mji wanakuja kukusaidia, na maboresho mengine ambayo kama mlivyoyaona hapa TEMESA. Na washauri taasisi zote waje TEMESA, waje waone wenyewe maboresho. Lakini pia sio tu kuwashauri, sheria inatutaka taasisi zote tuje TEMESA, kwa sababu huwezi kutengeneza gari hata nje ya gereji binafsi bila kibali cha TEMESA. Kama mimi nilivyokuja hapa, kama gari ina ulazima wa kwenda kwa dealer, mfano Toyota, lazima uje kupata kibali TEMESA, ndio huwezi na Toyota pia hawezi kupokea gari la taasisi yoyote ile bila kibali cha TEMESA. Kwa hiyo TEMESA ndio mawakala wa serikali. Kwa hiyo lazima tuje hapa ili ndio tupate huduma. Aidha ni hapa ama nje ya TEMESA, lakini lazima uje TEMESA, ndio mawakala wa serikali. Lakini huduma pia zimeboreshwa. Naona sasa hivi hata wimbi la kutoa magari nje ya TEMESA limepungua, kazi nyingi wanafanya wenyewe.
Maboresho ya karakana TEMESA mkoa wa Mwanza yana dhamana gani kwa serikali na anajitofautishaje na karakana zingine?
Kuna kila sababu ya kutangazia umma wa Tanzania na kukumbusha kuwa waangalie na waelewe kwamba karakana hii haina kila sababu ya kufananishwa kabisa na karakana za mitaani au karakana yoyote ya mtu binafsi. Ni kwa sababu gani? Karakana hii inafanya, inaratibu, inasimamia na inashauri, kwa maana ya kutoa huduma za ushauri wa kihandisi na huduma za kazi za ufundi katika karakana za umma na serikali. Kazi hizo zina wajibu na dhamana kubwa sana kwa niaba ya taifa. Kwa hiyo hii sio karakana ya kawaida. Karakana hii pamoja na kufanya kazi za kutengeneza magari, inafanya pia kazi za kusimika taa za barabarani pamoja na mifumo ya fire alarm na smoke detector. Hii ni pamoja na kufanya kazi katika majengo ya aina yoyote pamoja na magorofa. Katika kuthibitisha kuwa karakana hii sio sawa na za watu binafsi, karakana hii wajibu wake kama nilivyosema mwanzo ni chanzo cha mapato kabisa muhimu yanayotakiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ni ajira kwa vijana wetu wengi ambao taifa limekuwa na shida ya ajira. Katika kuthibitisha kuwa karakana hii ni karakana ya mfano nchini, karakana hii ina bajeti ya zaidi ya bilioni 12 hela za Kitanzania. Upande wa vivuko zaidi ya bilioni 10 na upande wa karakana zaidi ya bilioni 2, 2.3, 10.3. Kwa hiyo karakana hii kwa bajeti yake kitaifa ni hela nyingi sana, zinachangia kiasi kikubwa kwenye mfuko mkuu wa fedha za serikali. Lakini katika kuonyesha kwamba tuko serious, hata store yetu tulionayo ina vifaa vya thamani ya zaidi ya milioni 600. Kwa hiyo kazi hizi ukichanganya na utaalamu tulionao, miundombinu inayoboreshwa na vifaa hivi ambavyo serikali imeamua kuviweka, kuvinunua, Hakika kazi ya mteja ikija, tuna uwezo wa kuihudumia kwa wakati na kwa ubora unaotarajiwa. Endapo kunakuwa na changamoto, sisi sio malaika. Yako mambo mengi ambayo mteja anakuwa hajaelewa. Asitoe maamuzi akiwa mbali, atutafute, tuonane, tuongee, tushauriane. Hii ni karakana yake mteja yeyote Mtanzania. Kwa hiyo tunazidi pia tena kuishauri serikali na kuiomba serikali ya mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, panapokuwa na mapungufu ya aina yoyote, kweli asisite kuendelea kufanya uboreshaji wa aina yoyote na kutenga bajeti zaidi. Sio kwamba bajeti hii inavyotengwa inakwenda kupotea, kweli inakwenda kwenyewe ambako eneo hili ndio taasisi pekee ambayo inasimamia mambo ya taaluma, teknolojia kwa niaba ya taifa.
Mtazamaji, Mulika Fursa imemulikia kazi na huduma za wakala wa umeme na ufundi Tanzania ni TEMESA katika mkoa wa Mwanza. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Mulika Fursa uone fursa mbalimbali za wakala wa umeme na ufundi Tanzania TEMESA. Tukutane hapa hapa TBC1 juma lijalo.
Hii ni Mulika Fursa ndani ya jiji la Mwanza.